Ila kwa wale wateja mliokuja nao wana mashepu, kuna yule mmoja ana mshepu, yani mshepu wake upo hivi juu.
Sasa ndio umefanya nini vile? Kitendo cha dakika moja tu kumaliza kushusha jiwe, umezingua, ameondoka sasa.
Mimi nimeteleza kidogo tu, bahati mbaya.
Kuteleza bongo, kuteleza bongo mwanangu, eh?
Sasa mbona unanilaumu? Mbona wewe ulikuwa na uwezo tu wa kuchukua jiwe na ukaua?
Mimi nakufundisha wewe kuua.
Wewe ushawahi kuua?
Mimi sijawahi. Lakini wewe ulitakiwa uue. Utajiri unahitaji roho ngumu, roho ngumu.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Wewe unajua huyo akifika kwenye vyombo vya sheria sisi tunachukulia hatua gani?
Hapo kweli.
Ona anasema kweli tena.
Hamna bwana, mimi siwezi nikamwambia kama hapo nataka umchezee tu endapo akizaa mtoto wa kike bwana. Eh? Sio, lakini umeoa ndugu yangu.
Shem, umesemaje?
Aha. Shem nasemaje? Yeye anadhani mimi eti ndakwambia wewe kwamba nataka kuchezee endapo tu kizaa mtoto wa kike, maana ana mke huyo amezaa watoto wa kike wengi. Si yeye ameoa na unaona?
Vipi mdogo wangu, mbona tangu asubuhi umekaa hapa kwenye kochi unalia, una huzuni, unabadilisha tu staili za kwenye kochi. Haya, nieleze kimekukuta nini mdogo wangu? Mimi ndo dada yako, usiponieleza mimi utamueleza nani?
Dada Zuberi.
Zuberi kafanyaje?
Dada Zuberi kumbe ameoa.
Ameoa? Ila mdogo wangu, kwa nilivyokuwa namuona mimi Zuberi yule kijana amechangamka, mtoto wa mjini, asingekosa mke.
Lakini dada kwangu mimi aliniaminisha sana. Dada alinifanya niamini kwamba ni mwanaume bora kwangu mwenyewe.
Ila Zuberi,
Zuberi ameniumiza sana dada. Na sio mke tu, ana hadi watoto.
Hadi watoto. Alikuficha pakubwa sana.
Kweli nimeumia sana dada. Na hapa nilipoamua, nimeamua sitaki kabisa ujauzito wenyewe naenda kutoa.
Wewe, kwani utoe ujauzito kwa sababu gani? Mdogo wangu, kuna watu watafuta watoto, kuna watu wanameza midawa ili wapate mimba. Mdogo wangu, usitoe eh? Halafu mbona kuna yule kijana pia yule ulikuwa unamlialia sana hela zake yule
Mkazi.
Mkazi. Kwa nini hiyo mimba usimpe mkazi? Eh. Kama futa kwanza machozi. Yule hawezi kuchomoa hiyo mimba, ukimpa mkazi atakulea, yaani lazima akulee mdogo wangu.
Dada, umejua kunifariji. Ila sasa dada yangu, ikitokea siku akastuka hivi inakuwa
Hawezi kujua mapema hivyo, atakuja kujua labda baadaye sana, na sio rahisi pia afahamu.
muda huu mkatoto kangu kashakuwa kuwa.
Sasa toe mimba na kati mtu yupo kabisa, anaweza akakulea.
Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi.
Upo kwenye ubora wako mrembo. Ah, aise mambo.
Safi, niambie.
Oh. Ah, safi. Unanikumbuka?
Nilivyoangalia hizo nguo zako, hiyo suti na viatu, nafikiri nakukumbuka.
Ya. Mimi ndo yule ambaye niliokoa kwenye kile kiwanja cha mgogoro, mngeuziwa kile kiwanja. Olewe nikageuka kuwa superhero.
Asante, tunashukuru, maana bila wewe saizi tupo kwenye mgogoro mkubwa sana.
Mngefungwa kwa sababu kile kiwanja kilikuwa chini ya usimamizi wa jeshi la polisi, kilikuwa na migogoro.
Mm.
Imagine. Vipi lakini mmepata kiwanja kingine au bado?
Hatujapata kwa kweli, maana madalali wengi ni matapeli sana.
Ah, achana na wale madalali matapeli bwana. Sasa mimi ndawasaidia. Kuna kiwanja kipo huko bwana, ni kizuri zaidi ya kile, imagine.
Kweli kisiwe kama kile na sijui kama rafiki yangu atakipenda.
Kile ni kiwanja kizuri na imani mkienda tu kukiangalia, sawa, mtakipenda.
Basi sawa, hakuna shida.
Okay, haina shida. Sema hapa mchawi tu mawasiliano. Okay, nilikuwa naomba nanili namba yako 07
Hapana, leti niandike mwenyewe.
uandike na
Naomba niandike mwenyewe.
aha. Sema una mwandiko mzuri.
Yaani mwandiko mzuri kwenye simu, wewe nawe akili zako si ukoje?
Aya.
Utanipigia basi.
Aya.
Mm.
Kwa hiyo ni sefu nani? Au ni sefu Nyashi? Eti Nyashi maskini.
Kwa hiyo kutuvurugia biashara zetu umeona haitoshi. Kwa hiyo umeamua kuchukua na wateja wetu.
Wauaji wakubwa nyie, tena kesi yenu ipo kwa mwenyekiti.
Na tutakuua sasa hivi.
Wauaji wakubwa. Ah, friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi, friji bovu haligandishi.
Ah, mpenzi wangu, kwanza nikuombe samahani sana. Nimekuweka hapa muda mrefu. Si unajua mimi mpenzi wako nachakalika, udalali, kutafuta viwanja, watu wapate sehemu ya kulala nzuri, wapate sehemu ya kujenga nzuri. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia viwanja huko mpenzi wangu.
Usijali baby, mimi nishakuzoea, najua wewe ni mtu wa mihangaiko mishemishe. Hata usiwaze.
Unaendelea safi. Kama kuna kitu nataka uniambie hivi lakini niambie tu.
Hamna, nimekumisi.
Umenimisi? Hivyo tu? We mtoto wewe. Unanichanganya mimi wewe.
Lakini baby, mimi hapa katikati nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Sasa wewe ukiumwa niambie mimi. Mimi nitafanya kitu chochote ili mradi wewe uwe na afya bora, usipate na magonjwa yoyote yale. Sawa mpenzi wangu? Mimi nipo kwa ajili yako, nachakalika kwenye viwanja huko ili mradi wewe upate maisha mazuri, uwe na afya nzuri.
Ndio baby.
Sitaki mimi uteseke wakati mimi nipo.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Kweli?
Nafurahi kusikia unanijali kiasi hiko.
Mimi nakupenda.
Asa baby, kwa hiyo nilivyoona vile siko sawa nikaenda kupima. Nikapima malaria sina, yani sina. Ila baby nikagundulika na mimba. Mimba ya kwako.
Una mimba yangu? Kweli? Kwa mimi naitwa baba saizi. Baba Kijacho. Ah! Yaani kama mtoto atazaliwa wa kike nitamwita Queen Elizabeth. Lakini akizaliwa wa kiume nitamwita Barack Obama. Awe rais wa familia yetu.
Wewe unanifurahisha.
Oh, umeibeba furaha yangu. Kwanza kanasemeje?
Amekumisi.
Amenimisi mapema mbona? Yeah. Mimi nakuhakikishia nitafanya vyovyote vile ili mradi mtoto wangu apate elimu nzuri, apate maisha bora. Asije akanikuta mimi babake bado ni nani, ni dalali. Anikuta angalau hata ni waziri.
Wewe unanipa furaha.
Baby, fanya tuondoke. Baby, fanya haraka tuondoke. Baby,
Be, nakuja.
fanya haraka tuondoke. Yaani wanawake wa muda wote unajiandaa.
Hebu kaa kwanza. Mimi nataka kuzungumza na wewe. Baby, vipi kuhusu ile swala letu?
Si nilikwambia? Hili swali litapita hivi karibuni tu.
Maana nimeenda kupima, nimegundua nina ujauzito. Kwa hiyo bora tufanye yale mambo mapema kabla mambo mengine hayajaharibika, si unajua?
Yaani ina maana wewe mjamzito?
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi wewe unaitwa baba Kijacho. Mbona hivyo? Hujafurahia?
Hamna.
Umefurahi?
Eh.
Haya basi inabidi tufanye hima kabla watu sija wakajua hapo umemuoa mtu ambaye tayari ana ujauzito, si unajua? Haya, kwa mimi ndo najua kwamba wewe baba Kijacho. Basi twende.
Friji langu bovu.
Friji langu haligandishi, kompresa mbovu iko kwa fundi. Friji bovu haligandishi, kompresa mbovu iko.
Unieleze kila kitu kuhusu rafiki yako Zuberi. Unajua siku ile Shem nilikuwa nina hasira sana kama ungekuwa ni wewe.
Maskini.
So nikaona leo nikuite Shem niambie kila kitu kuhusu Zuberi na kuomba Shem, yule ni rafiki yako. Naomba uniambie kila kitu kumhusu yeye shemeji yangu.
Shem Zuberi ana mambo mengi.
Ndio maana Shem nimekuita uniambie kila kitu.
Ana mambo mengi yule ustazi.
Ndio niambie shemeji yangu.
Okay. Kwanza nichukue nafasi hii kwa kunipa sikio lako usikilize mambo anayoyafanya Zuberi.
Hakika shemeji yangu.
Kwanza Zuberi, kuna huyo binti. Huyo binti mwenyewe ni wa kawaida tu, lakini Zuberi kampa mimba, kampa kibendi. Binti fulani wa kawaida. Ukiachana na huyo hapo binti, kuna mwanamke mmoja huyo anadeti naye, anatembea naye sasa. Na huyo binti anataka amfanye mke mdogo. Lakini yote hayo anafanya Zuberi ni kwa sababu moja tu. Anasema anatembea na watu mbalimbali, anatembea na wanawake mbalimbali, sababu ni wewe. Eti unazaa tu watoto wa kike.
Mwanangu.
Imagine. Lakini kavuka mbali mipaka. Kasema wewe hujui kupika.
Nani?
Na kingine kasema eti kwenye yale mambo yetu wewe si chochote.
Mama yangu.
Imagine.
Asante Shem. Ila Zuberi alichonifanyia, yaani ni laiti nikimjua huyo mwanamke nitakachomfanyia sijui.
Shem, usigeuke nyuma.
Besha. Una nini?
Usigeuke nyuma. Huyo mwanamke ambaye ametiwa kibendi na Zuberi tuko naye hapa hapa.
Unasemaje?
Kaka kule nyuma na mwanaume fulani hivi amevaa shati la pinki kama watu wa kipaimara.
Unasemaje?
Sasa yule mwanamke pale aliyekaa na huyo hapo mtu ndo ametiwa kibendi na Zuberi. Shem, Shem, nani Shem, Shem.
Wewe ni bingwa kutembea na meza watu.
Bibi una
Mimi mwenyewe simjui.
Yaani wewe umetembea na Zuberi. Haijatosha mama kumbebea na mimba.